Kanisa la Jesus New Life Ministry tukiongozana na Mama Bishop Dr. David Kimani Mwakimei. Nina furaha sana kuwa mahali hapa na mshukuru Mungu maana haikuwa rahisi. Tukikumbuka tumetoka kwenye madhabahu mbalimbali, lakini sasa najua Champion Woman, kila mtu anatumikia madhabahu ya Mungu wa Mungu wa Israeli. Amen. Ukikumbuka Isaya 37 utasoma yote kwa wakati wako, lakini tunaona Mfalme Hezekia alipeleka mbele za Mungu. Mungu anajua kusoma. Kwa hiyo ule waraka alioandikiwa na adui zake ya kwamba wanataka wawavamie, wawaue, wafanye nini, ule waraka aliuchukua na akaupeleka mbele ya Mungu wa Israeli kwenye madhabahu inayojibu, kwenye madhabahu inayojibu kwa moto. Amen. Kwa hiyo jioni ya leo nataka nikutie moyo wewe mama, wewe dada, wewe msichana ambaye bado unatafuta, bado ambaye una mchumba. Nataka nikutie moyo kwamba unaweza kupeleka mbele za Mungu wa Israeli, mbele za Mungu wa madhabahu ya ukombozi, anajibu kwa moto. Amen. Mfalme Hezekia alipeleka waraka mbele za Mungu, Mungu akausoma na akajibu. Badala ya wale adui walipopanga, walipanga tutavamia hivi, tutakwenda hivi, tutawaua hivi, lakini Mungu aliwaua kabla. Kwa hiyo Mfalme Hezekia wanafika, wanakuta adui walishauawa. Amen. Hata wewe unaweza kupeleka vyeti vya wanao, ikiwa ni kipindi, ikiwa Champion Woman sasa tunakwenda kipindi hiki ni cha kurudisha, kutengeneza misingi ya vizazi vijavyo. Unaweza ukapeleka hata cheti cha kuzaliwa cha mwanao. Unaweza kupeleka matokeo ya mwanao mbele za Mungu. I did that. Na Mungu alijibu. Mungu alijibu kwa mtoto wangu. Yes. Alipokuwa primary alikuwa anafanya vizuri sana. Akafika form 1 akaanza kubadilika. Matokeo yakija nasikia kama kulia. Matokeo yakija nasikia kama kulia. Amen. Nikachukua ile matokeo, nikachukua report, nikapeleka madhabahuni Kenya, nikiwa Kenya hiyo siku, nikapeleka kwenye madhabahu ya Mungu, madhabahu inayojibu kwa moto. Amen. Nikaweka pale, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, sielewi. Hii huyu sio Nathan namjua. Hii ni nini? Sikuomba hata sikuomba. Sikuomba kabisa. Nilikuwa namwambia tu, hii ni nini? Mimi sielewi haya matokeo gani? Hawezi kupata hii. Hesabu haiwezekani namna hii. Haiwezekani, hajawahi. Sasa nataka arudi kama vile. Na hebu ni nini kinaendelea? So nikamaliza mimi nikatoka nikarudi zangu Arusha. Naendelea na maombi kawaida, naendelea na kazi, namshukuru Mungu. Nikarudi siku wanafungua, walikuwa hawajafungua shule. Nimefika, hiyo huwa naenda weekly, naenda kuangalia familia. So nikafika, nimekaa siku ya kwanza, ya pili, baba yake akapigiwa simu, njoo sasa hivi shuleni. Njoo sasa hivi shuleni. Wakaenda. Akasema niko sijui wapi. Akasema uje leo. Leo ufike shuleni. So akafika, akakabidhiwa mtoto, akarudi naye. Kwa nini? Wamefika nyumbani, kila mtu anamwangalia mwenzake kama jogoo, hakuna mtu anaongea, hakuna mtu anamsemesha. Nini? Wewe vipi? Mbona umerudi? Nini? Tatizo, wamekutwa wanavuta bangi. Wamekutwa wanavuta bangi, wamefukuzwa shule, karibia watoto I think 20 or something. Wanakaa, kwanza alikuwa anakaa kwa bweni like, kubwa hall. Sasa alipoingia form 2 akaingia kwenye room kama watu wanne. Kwa hiyo kuna double decker mbili, kwa hiyo ni wanne. Sasa pale ndio ilikuwa group. Kwa hiyo wanajisahau, hawasomi, hawafanyi nini, hawafanyi nini. Matokeo yanashuka, ndio nikampelekea Mungu. Kwa hiyo jioni ya leo nataka kukutia moyo wewe mwanamke, komboa kizazi chako. Unaweza kupeleka hata cheti cha kuzaliwa ukaacha pale, umwambie Mungu ni nini.
Nataka kujua asipite kule nilikopita mimi, asipitie kule nilikopita mimi. Mwambie Mungu, sitaki mtoto wangu apitie kule nilikopita, nataka kutengeneza kizazi kipya kitakachokujua wewe, kitakachokujua wewe na kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Jioni ya leo nataka kuwatia moyo, kama watoto wanawasumbua ama ni nini, kama ni ndoa zinawasumbua, peleka pale, peleka pale. Mungu anajibu kwa moto, Mungu anajibu. Na sasa hivi amebadilika, yuko CU, ni mwenyekiti, ni president wa shule, ni mwenyekiti wa Christian Union, anaendelea vizuri, ninamtukuza Mungu. Amen. Nashukuru sana, karibuni Kenya.